Watu hela kutokana na alichokifanya kwa staili kama hii. Mabondia kama leo waliopanda wote, wote wameonyesha uwezo na ngumi hizo walikuwa wanapaniana, inapigwa mpaka mtu anapitiliza upande wa pili.
Kabisa.
Kwa kweli tushafika vyetu mitaani. Shughuli ingekuwa imekwisha.
Sababu Dulla unaposema umkamie na mtu unapomkamia kwa maana unajua kabisa hapa anapigwa panchi. Lakini unapokuwa au mweka katika targeti, unapiga unamstukiza, inakuwa ina madhara. Sasa kama hapo anamuita, wewe unapokuja kupiga huwezi kumpiga kakaa, sababu anakuwa tayari kashajiweka.
Japo naona kama amepata injury.
Lakini tukotokea tena,
Right hapa kati imemkosa Twaha ile,
kila mmoja anamtayarisha mwenzake, lakini
lakini left hook ya Twaha imeweza kumnasa Dulla, lakini kutokana na ufiti wake naamini ameweza
mabondia waga wajanja wajanja, nyinyi mnaweza mkalazimisha majaji mara umefanya hivi, mara umefanya hivi, lakini haya ndio ambayo yalijitokeza. Na kama ulikuwa unasikiliza hapa, niko na Hassan Mwakinyo pamoja na Mfaume Mfaume. Ngumi zimepigwa kweli kweli, na bila shaka Ahmed Ali atatumalizia jambo letu hapo mwishoni.
Naamini watu wa mkoani hawatendewi haki.
Majaji wote watatu ni blue corner. Twaha Kiduku.
Naona Emmanuel Mlindwa amekasirika hapa, ameondoka hana furaha
Amekasirika nadhani kutokana na jinsi uwasilishaji wa matokeo ulivyofanyika.
wa matokeo ulivyokuwa.
Ingeweza kuleta tafulani. Aliyezungumza kabadilisha.
Amebadilisha.